Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbao FC inaishusha Yanga kileleni mwa Ligi Kuu Bara baada ya kupata ushindi wa dakika za mwisho wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza.
Masaa 48 ili wakae katika hali nzuri. Kwa hiyo maandalizi yangu niliyafanya, lakini kwa asilimia chache zaidi nilikuwa nikifanya kutokana na kwamba kwanza kabisa kuhakikisha kwamba wana maintain hizi dakika 90. Lakini hilo nashukuru kwa sababu maandalizi yetu yalikwenda vizuri na lengo kubwa lilikuwa tusipoteze huu mchezo. Tumeweza kupata goli kipindi cha pili, kipindi cha kwanza tukapata goli, tumetengeneza nafasi ambazo wachezaji wangu hawakuzitumia. Mimi napongeza wachezaji wangu pia kutokana na hiyo hali iliyokuwepo, na kama mnavyoona ratiba, kwa sababu tarehe 28 natakiwa nicheze Tanga. Ninatembea kutoka hapa mpaka Tanga karibuni siku mbili, bado hawajapumzika wachezaji. Kwa hiyo sio mbaya. Hata hivyo najaribu kuzungumza na utawala, viongozi wangu waweze kujadiliana na viongozi wa TFF kutusogezea hata siku moja moja, lakini sio mbaya. Leo nashukuru nimepata point 3 kwenye mechi ambayo nilicheza na Prison. Prison ni timu ngumu, timu kama mnavyofahamu toka mwaka jana, ina wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu, tofauti na sisi ambao wachezaji wetu wamekuja kwa muda mchache.
Matokeo ya mwisho mwalimu, dakika 90 kabisa za nyongeza, pengine unachoweza kuzungumza ni nini kwa matokeo hayo? Kusubiri dakika za nyongeza kweli kweli mwishoni mwishoni.
Mimi nasema game ilikuwa ngumu, na ilifika sehemu nikawa najaribu kulinda na hiyo point yangu moja ambayo nimekuja nayo, kwa sababu mechi iliyopita nilipoteza mchezo dakika za mwisho mwisho. Nilipoenda kufanya tathmini nikajikuta nilishindwa kulinda hata ile point yangu moja ambayo nimekuja nayo, lakini leo nilijaribu kuhakikisha nalinda na ninahakikisha natafuta point. Kwa hiyo mchezo ni dakika 90 zote za mbili, hata 95 ni za mchezo. Kwa hiyo mimi nimepata goli ndani ya dakika za mchezo.
Prison ilipambana kwa dakika zote kuwazuia Mbao wasipate ushindi, lakini mpira wa krosi ya Aboubakari Ngalema ulitua kichwani mwa Ndaki na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa Mbao.
Hali ya mchezo ndio tumeshapoteza game, tumefanya makosa, wenzetu wametumia makosa yetu, wameweza kupata goli ambalo goli la dakika za mwisho. Kwa hivyo niseme ni hali ya mchezo, kwa sababu kila mtu anamtokezea. Sisi kwa upande wetu tumejitahidi, tumepigana, tumepoteza nafasi, wenzetu wamepata, wameweza kuitumia, kwa sababu mpira mpaka dakika 90 za mwisho ndio zinasema kwa mpira umekwisha. Lakini niseme kuwa tulizembea dakika za mwisho, wenzetu ndio hiyo nafasi yao moja tu ambayo mabeki wangu wamejichanganya pamoja na goalkeeper, wameweza kupata ile goli.
Mwalimu, kwa mwanzo Prison tofauti na ilivyoanza msimu kidogo umeanza kwa kusuasua. Shida ni nini mwalimu kiufundi?
So mie kwa ligi zote, kwa timu zote Tanzania bara zinasuasua, zinapata matokeo, zinapoteza. Kwa hivyo ni mwanzo, sababu kila unapotokeza hili natakiwa tujipange ili tuweze kukaa sawa. Kwa hiyo niseme mengi yatakuja kutokana na hali ya mchezo wa kupoteza leo, lakini timu haisuisui kabisa. Timu iko vizuri, hali ya mchezo tunapoteza. Mchezo kama unavyojua unaishia dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 zinapotokezea anaushinda kajipanga vizuri na anaushindwa vile kajipanga vizuri, lakini risk ambayo imetoka kwa upande mwingine tunatakiwa pia tushukuru kwa hilo.
Wapi unakwenda kufanyia marekebisho zaidi mwalimu, kupata matokeo ambayo unayatarajia hapo mbeleni?
Kwa kweli tunaenda kujipanga mchezo wa mbele, kwa sababu tujue kama bado ligi ni changa, tunatakiwa tujipange, michezo ipo mingi. Kwa hivyo la kwanza tumeona mistake imejitokeza, tutafanya mazoezi, tutajaribu kukosoa, tutaandaa mambo mengine ambayo yamejitokeza kwa mchezo wa leo, tutajaribu kutengeneza kwa sababu kama unavyojua striker leo haikupata chance zinazohitajika, na defense kama unavyoona leo walikuwa wanapotea potea by some time, lakini niseme tutaenda kutengeneza kwa ujumla.
Mwalimu, unaendelea kubakia kanda ya Ziwa, mechi ijayo na Stand Shinyanga. Plani yako kanda ya Ziwa ni ipi?
Ni kupata japo matokeo ya point 4, lakini leo nimekosa, kwa nadhani nikapigana kupata point 3.